Subiri kwanza. Umemwona alivyopendeza?
Yaani wewe ni hatari, ogopa.
Msafara je?
Ni magari ya kifahari tu, yani mara papo alivyotia tu mguu hivi. Ah, the girl shag ilikuwa ni mwendo wa matetemeko tu yaliyojaa shangwe na nderemo.
Vipi, unamjua ni nani?
Who and hell than Mr. Chikoka?
Unaambiwa ukumbi ulipangwa kwa uniform za shule na wenyeji na za shule nyingi kama vile Msakasha, Manyara na wenyeji wenyewe KOWAK Girls. Mambo yalikuwa ni moto.
Kwa watu kukuza vipaji vyao upande wa mashairi. Upande wa mashairi kulikuwa na kina Shaban Robert wenye kujinadi na kujipamba kwa ustadi wa hali ya juu.
Watambaji wa ngojera walitawala jukwaa na akili za watu kwa majigambo yao.
Watangazaji mahiri kabisa kama mnavyotuona.
Hivi unajua sielewelewi, why is it today not 26th of April?
Unajua nini? Kwa ngazi ya wilaya ni leo, huenda kwa ngazi ya kata ilikuwa jana, na kilele chenyewe itakuwa siku yenyewe kule mkoani.
Na why tunasherekea?
Hivi unakumbuka Nyerere alivyochanganya udongo?
Ah, ile siku ya mwaka 1964 nilikuwepo kijana.
Hiyo ndio ilikuwa siku yenyewe ya Muungano.
Ah, kumbe.
Yaani nakwambia kwa sababu ya Muungano tunaweza kufanya biashara katika pande zote mbili. Sekta za utalii imekuwa, uchumi umeongezeka na kubwa kuliko.
Nini?
Hivi unajua bila Muungano huenda tusingekuwa na kiongozi muhimu, mama yetu mpendwa kabisa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa kwanza wa kike Afrika Mashariki na Kati, pia waziri wa sanaa, utamaduni Dr. Mwita huko Zanzibar.
Haya yote ni matunda ya Muungano. Amani inazingatiwa,
Umoja unadumishwa
na malengo kuyafikia.
Ombi kwa Tanzania wote, tunaomba kusherehekea kwa pamoja kuadhimisha sherehe hizi. Ikumbukwe kuwa maadhimisho haya hudumisha amani, umoja na muungano wetu.
Tumeshikamana, tumeimarika kwa maendeleo ya taifa letu.
Thank you, viewers and listeners of this program. It is Kenya 9. It is me, your reporter, Norma the DDD, together with
Nifa the
Uwanjani nasimama, wakubwa shikamoni, wadogo habari zenu. Hatimaye imefika 60 yetu miaka Tanganyika na Zanzibar muungano kusherehekea. Mola ametujalia kwa amani tumefika. Twakushukuru Rabia kwa mengi umetupatia.
Tokea 64 ni milongo imepita, namkumbuka Karume, hayati mwenye busara, bila kumsahau baba yetu wa taifa. Udongo kichanganyika kati utengani.
Kwa kweli yanitatiza na mengi yanishangaza. Muungano wa Tanzania ni kitu gani kwanza? Kila siku ninawaza nani wa kunieleza. Muungano, muungano, faida gani tutapata?
Tokea tulivyoungana ni nini twafaidika? Maendeleo hakuna na bado twateseka. Leo ni siku mwanana, labda nitayafahamu. Muungano, muungano, bora tujitenge.
Mwenzangu alishangaza kwa giza lilokufumba. Kweli u Tanzania au nchi umevamia? Leo nikupe mwangaza, macho kukufumbua. Umuhimu wa muungano, amani imetutawala.
Biashara ikianzia ni mengi twapata, kwa visiwa na bara sote twanufaika. Utalii na afya kwa muungano vyaimarika, tumeimarika na amani kuitunza.
Mwangaza unakuja na giza laondoka. Sasa naanza tambua muungano una faida. Nyuma nikikumbuka Tanzania ilivyokuwa na sasa kilinganisha, pale kumebadilika.
Kiangalia miundombinu kweli imeboreshwa kwa sekta ya elimu, madarasa yajengeka, bure twapata elimu bara pia visiwani. Bora tuungane, muungano kuimarisha.
Tumshukuru Mungu kwa mema aliyotujalia, viongozi wenye nguvu, weledi, upendo na umoja, serikali yenye nguvu yaongozwa na Mama Samia. Kweli tumeshikamana, maendeleo yameimarika. Pongezi kwa Nyerere na kwake Karume pia kwa mawazo yaliyo mema, muungano kujenga. Ombi kwetu Tanzania, muungano kudumisha. Twakuomba jalia, ubariki muungano.
Ndugu mgeni rasmi, mbele yako tukio linaloenda kutendeka ni kuchanganya udongo wa nchi mbili, yaani Zanzibar
Ndugu wananchi, kuanzia leo tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 1964, Tanganyika na Zanzibar ni nchi moja, nayo ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watanzania bara hoye! Watanzania visiwani hoye!
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
Iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara.
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School.
Tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sun LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.